Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Leo tumekuwa na kongamano au majlisi nzuri sana. Kama mnavyojua, leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 5 ambayo Umoja wa Mataifa umeifanya siku hii kuwa siku ya familia, na bila shaka serikali yetu ya Tanzania imeridhia jambo hilo, na kumekuwa na kauli mbiu ya kuimarisha upendo katika familia. Sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, katika kuendelea kuitikia wito wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, tuliamua tuwe na siku maalumu ambayo ni siku hii hii ya leo tarehe 15, na sisi kuwa siku ya familia, lakini tutakaifanya kwa mfumo wa jicho la dini hapa BAKWATA mkoa wa Mwanza. Ndipo tukawaalika baadhi ya mashehe, tukawaalika walimu wa madrasa, tukaalika taasisi mbalimbali kama mlivyoshuhudia hapa ndani, tukaalika kina baba na kina mama, tukaalika watu ambao wenye nafasi mbalimbali ima serikalini ama katika mashirika, kwa lengo la sasa kuja kujadili kwa mtazamo wa dini kuhusu familia. Na nyote mnafahamu kwamba Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, yeye alikuwa wa kwanza kupaza sauti juu ya swala zima la maadili, hata ikafikia mahala akaelekeza kwenye tarehe 3 ya mwezi wa 4. Utakumbuka sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza tulikuwa wa kwanza tarehe 5 kutoka barabarani kumuunga mkono juu ya kulaani ushoga, ulawiti, ukatili wa kijinsia, udhalilishaji kwa watoto. Tuliyafanya hayo kumuunga mkono Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, lakini kuiunga mkono serikali yetu kwa juhudi ambazo imechukua, na hususan serikali hii ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza Rais Samia kwa sababu serikali yake imepiga marufuku vitabu kupitia waziri wake wa elimu, vile vitabu ambavyo vinafundisha ndani yake mambo yasiyofaa, yasiyokuwa ya maadili ya Kitanzania. Lakini kumpongeza waziri mkuu ambaye amelichukulia hili jambo kwa userious mkubwa, makamu wa rais ambaye ametoa hotuba kadhaa kukemea jambo hili, lakini Mama Samia mwenyewe akielekeza kuhusu maadili. Lakini mtakumbuka kwenye baraza la Idi, Mama Samia alielekeza rais wetu kwamba tusiishie kusema, twende kwenye matendo. Sasa BAKWATA mkoa wa Mwanza, pamoja na kuchukua maelekezo ya Mheshimiwa Mufti, kuchukua maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunaenda sasa kwenye matendo. Kwa maana gani? Vikao kama hivi, mijadala kama hii, midahalo kama hii ambayo inaibua fikra mbalimbali, inaibua mawazo mbalimbali na hatimaye kuyapeleka kwenye vyombo vinavyosimamia sheria. Na tumeamua kwamba tutakuwa na wiki nzima, tutaitangaza itaanza lini na itamalizika lini, wiki ya mkuu wa familia ongea na familia. Lengo letu ni kumhamasisha huyu Mtanzania wa Mwanza ahakikishe kwamba kuna siku ndani ya wiki moja awe na siku maalum ya kuongea na familia yake, uwe baba mzazi, mama mzazi, au baba mlezi au mama mlezi. Tunataka tuhakikishe kwamba kila mwana Mwanza awe na siku maalumu ya kuongea na familia. Tutaitangaza hiyo siku ikifika, tutawajulisha kupitia vyombo vya habari na njia zetu mbalimbali, na hilo litakuwa si la BAKWATA, litakuwa la Tanzania, kwa maana la Watanzania, la wanamwanza, bila kujali dini zao, kwa sababu swala zima la maadili, swala zima la malezi halitazami dini, kwa sababu dini zetu zinapokuja zinaimarisha haya malezi, zinaimarisha mifumo mizuri ya tabia njema na kadhalika. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo kampeni baada ya jambo hili, lakini hichi kilichopatikana leo hapa kimekuwa na faida kubwa. Mjadala umekuwa wa moto kabisa, na tunatarajia kuchukua maazimio haya, kuyatengeneza utaratibu na kuyafikisha kwenye ofisi mbalimbali ambazo zinahusika katika masala haya ya kimaadili. Lakini mkuu wetu wa mkoa, kwa sababu yeye ndio mlinzi wa amani katika mkoa huu, ni yule mwenye dhamana ya kuulinda na kuutazama mkoa wa Mwanza. Kwa tutachokifanya haya tuliyoamua leo, kuyafikiri leo, kuyawaza leo, na ushauri wetu wa leo tutauchukua na kufikisha kwenye meza yake ili aweze kuyaangalia kwa mapana. Nitumie nafasi hii kushukuru vyombo vya habari, lakini kuishukuru taasisi ya Kivulini ambayo inaongozwa na ndugu yetu Bwana Yasini Ali, ambayo kwa hakika imekuwa karibu na sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Tunashirikiana kwa mengi na wamekuwa na msaada mkubwa katika kuziendea zile program zetu. Naamini hata hii program ya mkuu wa familia ongea na familia tutajaribu kushirikiana nao na kuona kwamba tunafikia kwenye malengo tunatarajia. Wito wangu nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza ni kuwaomba wana Mwanza wote tuondoke kwenye maneno kwenye jambo hili la kuimarisha maadili, la mmomonyoko wa maadili, la kulaani vitendo visivyofaa.
Tuondoke kwenye maneno, twendeni kwenye vitendo kwa kuhakikishia mifumo yetu yote kuanzia kuamka mpaka kulala, mzazi au mlezi anakaa vizuri na familia yake, lakini hatimaye tuje tupate raia wazuri na waumini wazuri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.